Unajua kuna vitu vingi tumekuwa tukivifahamu sana, lakini vitu hivi undani wake au nyuma ya pazia kuna ukweli ambao tumekuwa hatuufahamu. Sasa tutakuwa tukikuletea ukweli usiofahamika sana wa historia mbalimbali ambazo umekuwa ukizisikia na kuzifahamu. Leo tutaanza na hotuba ya mchungaji Martin Luther King Jr., hotuba ya I Have a Dream, hotuba iliyotolewa wakati wa Machi huko Washington, Marekani kwa ajili ya ajira na uhuru mnamo Agosti 28 mwaka 1963, ambapo lengo mchungaji Luther alitaka haki za raia na uchumi, na pia alitaka ubaguzi wa rangi nchini Marekani ufike kikomo. King Luther aliwahutubia Wamarekani weusi kujadili jinsi ya kufikia haki, akiwaambia wajiepushe na chuki na maandamano ya vurugu, lakini pia akiwahimiza watambue kuwa wazungu wengine wanaunga mkono haki za raia na kwamba hawawezi kutimiza malengo yao peke yao. Sasa leo tuangalie huu ukweli usiofahamika kuhusu I Have a Dream. Imeandaliwa na Eric Thomas. Unaweza ukampata kwa njia ya WhatsApp au njia ya kupiga kawaida kwa nambari za simu ambazo ni 0764031469. Karibu, mimi naitwa Tausi Halifa. Pamoja na watu wengi kuitambua hotuba au spichi ambayo pengine ni maarufu sana kuliko spichi zote duniani ya I Have a Dream, ikimaanisha nina ndoto, iliyowasilishwa na mwanaharakati mpigania haki za watu weusi Marekani, Mchungaji Martin Luther King Jr. Lakini bado watu wengi hawafahamu mambo mengi kuhusu hotuba hii zaidi ya kuijua ama kuisikia tu maarufu wake. Usiku wa Agosti 27 mwaka 1963, masaa machache tu kabla ya maandamano ya Washington almaarufu kama Washington March, Mchungaji Martin Luther na baadhi ya washauri wake wengine walianza kuandaa hotuba ambayo ingewasilishwa kesho yake katika eneo la kumbukumbu la Rais Abraham Lincoln lililoitwa Lincoln Memorial katika jiji la Washington. Hotuba hii iliyoandaliwa usiku huo ilikuwa na maudhui ya kisiasa zaidi na haikuwa na historia nyingi wala rejeo lolote la ndoto za Martin Luther, na ikapewa title ya No Mas Never Again. Kesho yake ilifika siku ya tarehe 28 Agosti mwaka 63. Waandamanaji zaidi ya 250,000 pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wachungaji, akiwemo Martin Luther, Ralph Abernathy, Jesse Jackson na wengine, wakiongozana mpaka katika eneo la kumbukumbu la Lincoln Memorial kwa hotuba mbalimbali na hasa kuwasilisha kilio chao cha kubaguliwa na kunyanyaswa kwa watu weusi. Kama ilivyoada, viongozi mbalimbali wakawasilisha hotuba zao na Martin Luther akawa kiongozi wa mwisho kabisa kuzungumza siku hiyo. Basi Martin akapanda jukwani na akaanzisha kuwasilisha hotuba yake ya No Mas Never Again aliyoandaa usiku wa tarehe 27, akiisomea kutoka kwenye vikaratasi. Cha ajabu, wakati Dr. King akiendelea kuwasilisha hotuba yake, kulikuwa na sauti ya kike pembeni yake iliyokuwa ikisema kwa kurudiarudia, "Tell them about the dream, Martin. Tell them about the dream, Martin." Ukweli ambao wengi haufahamu ni kwamba sauti hii ndiyo iliyotuletea hotuba ya I Have a Dream. Watu wengi waliamini kabisa sauti ile haikusikika na isingeweza kusikika wala kufanywa kazi na Dr. King aliyekuwa bizi akiendelea kuwasilisha hotuba yake ya No Mas Never Again. Sauti hii ilikuwa ni sauti ya mwanamama mwanaharakati na mwimbaji wa nyimbo za Injili aliyeitwa Mahalia Jackson, aliyemtaka Martin Luther awaambie Wamarekani ndoto zake ambazo amekuwa akisimulia mara kwa mara. Tofauti na matarajio ya wengi, ghafla wakati mchungaji King akiendelea kuwasilisha hotuba yake, akaweka pembeni vikaratasi na akaachana na hotuba yake ya No Mas Never Again na kuamua kuifuata sauti ya Mahalia iliyomtaka azungumzie ndoto zake.
Na ghafla Dr. King akasema, "I know some of you come from great trials and tribulation, and some come from narrow jail cell." Akimaanisha, nafahamu baadhi yenu mnatoka katika majaribu makubwa, baadhi yenu mnatoka katika vyumba vyembamba vya selo na magereza. Akaendelea kuzungumza kwa sekunde kadhaa na ghafla akaanza kuzungumzia ndoto zake kwa kusema, "So, even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream." Akimaanisha kwamba ingawa tunakumbana na magumu ya leo na kesho, bado nina ndoto. Hapo sasa Dr. King akaendelea kuzungumzia ndoto nyingi kabisa alizokuwa nazo juu ya taifa la Marekani kwa ujumla, ikiwemo watu weusi na weupe kuishi pamoja kama ndugu, na kuiletea dunia hotuba bomba kabisa yenye ushawishi, yenye nguvu na mvuto wa ajabu iliyobadili kwa kiwango kikubwa maisha ya Wamarekani weusi ya I Have a Dream. Katikati ya umati mkubwa na kelele nyingi, sauti ya Mahalia ilisikika na ikafanywa kazi. Sauti hii ilimsaidia Martin Luther kuwasilisha hotuba bora kabisa ambayo hakuipanga wala kuiandaa kabla. It was a coincidence. Na baada ya tukio kumalizika, hotuba ya No Miles Never Again ikawa imebadilika jina automatically na kuitwa I Have a Dream. Naweza nikasema hapa sasa tumepata funzo. Mahalia anatufundisha tusichoke kupaza sauti. Sauti yako inaweza kusaidia mtu na kubadilisha mambo. Sauti yako inaweza kubadili dunia, kama ambavyo sauti ya Mahalia ilivyokuwa haijasita. Bila kuchoka ilimtaka Martin azungumze ndoto zake na aache kusoma kile kilichoandikwa kwenye vikaratasi, kwani hazikuwepo ndoto zake mule. Tukio hili linatufundisha kutodharau sauti ya mtu yeyote, awe mnyonge, awe jeuri, awe na mamlaka ama asiwe na mamlaka. Sauti unaoidharau inaweza kukufanya kuwa mtu mkubwa kabisa zaidi ulivyo sasa, kama ambavyo sauti ya Mahalia ilivyomfanya Dr. Martin Luther kuwa mtu maarufu zaidi duniani kwa sababu tu alitii na kuifanyia kazi. Baada ya hotuba hiyo kupokelewa vizuri sana na kuwa na impact Marekani nzima, mkuu wa kitengo cha upelelezi Marekani cha Federal Bureau of Investigation FBI, William Sullivan alimtaja Dr. King kama mtu hatari zaidi, the most dangerous man katika taifa la Marekani. I Have a Dream, hotuba bora kabisa ya mchungaji Dr. Martin Luther iliyochangiwa kwa asilimia kubwa na sauti ya mwanamama Mahalia Jackson ambayo inaaminika kumfanya Barack Obama kuwa rais wa kwanza mweusi Marekani. Mpaka hapo mimi sina la ziada, mtazamaji. Usisite kuniandikia maoni yako hapo chini kuhusu kisa hichi. Kwa niaba ya mwandaaji Eric Thomas ambaye unaweza ukampata kwa njia ya WhatsApp au call ya kawaida kwa nambari za simu ambazo ni 0764031469. Mimi jina langu naitwa Tausi Halifa. Endelea kusubscribe, kulike na kushare Ananias Edgar TV.